Shirika la Habari Njema kwa Wote, Good News for All Ministry, kesho linatarajia kufanya mkutano mkubwa wa maombi katika eneo la soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumwomba Mungu aweze kuepusha na kuiondolea Tanzania na ongezeko kubwa la joto. Akizungumza na waandishi wa habari leo katika ukumbi wa habari Maelezo, mwenyekiti wa shirika hilo Askofu Dr. Charles Gadi amesema kwa mujibu wa taarifa ya hali ya hewa, hivi sasa joto limefikia nyuzi 35 ambalo kwa namna moja ama nyingine wataalamu wameonya kuzuka kwa matatizo ya ugonjwa wa ngozi kama hali hii ikiendelea.
Tumesikia mamlaka ya hali ya hewa ikionyesha kwa hali ya joto imefikia zaidi ya nyuzi joto 35 centigrade. Hii ni joto la juu sana, na tayari madaktari wameonya kuzuka kwa matatizo ya ngozi, yani kuwashwa, upele na kadhalika. Ukiendelea kuongezeka inaweza kusababisha watu kuzimia au kushindwa kufanya majukumu yao. Katika hali hiyo basi, tumeona tufanye mkutano mfupi wa maombi katika eneo la soko la samaki Feri siku ya Jumatano tarehe 20 Januari 2016 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 6 mchana ili kumwomba Mungu atuondolee na kutuepusha na ongezeko hilo la joto katika nchi yetu na eneo la pwani ya Afrika Mashariki kwa ujumla.
Katika hatua nyingine, Askofu Dr. Gadi amesema pia katika mkutano huo wa maombi watatumia muda huo kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake ili Mungu awazidishie kila jema na maarifa katika kutimiza majukumu yao.
Siku hiyo tutaendelea kuombea nchi yetu na serikali yetu na rais wetu ili Mungu awazidishie kila jema na maarifa zaidi katika kutimiza majukumu yao ya kila siku. Tunatoa wito kwa Watanzania wote wa dini zote na wasio na dini waendelee kumwombea rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ili hatimaye afanikiwe katika juhudi zake za kuikomboa nchi yetu kiuchumi na kielimu. Sisi na watoto wetu na wajukuu zetu tuweze kufaidi matunda yake.
Peter Edson, Mwananchi Digital.